Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club ilipowasajili akina Kagere, Pascal Wawa na karibuni wakimsajili Joash Onyango ambaye aliwahi kuzua gumzo kubwa sana kabla ya michuano ya AFCON iliyofanyika kule Misri kwa sababu ya muonekano wake. Sasa Simba Sports Club baada ya kumsajili, baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walithubutu kuita Simba timu ya vikongwe na wanapeana zamu ya kuwatoa kuwaanika juani. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamemsajili Mrundi Saidi Ntibazonkiza ambaye pia ana umri mkubwa. Sasa baada ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli kumkaribisha Ntibazonkiza ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa jembe hili wengi hawafahamu kwamba huyu ndio alikuwa nahodha wa Burundi. Hawajui pia kwamba amekuwa mchezaji bora wa Burundi kwa miaka kibao, akimtag Ntibazonkiza akimwambia karibu sana Yanga Sports Club. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye anaandika nasema, ana umri gani? Alicheza ile Kagame Cup ya mwaka 1997. Si walisema wachezaji wa Simba wazee? Mtoto wake wa kwanza ni luteni wa jeshi kwao. Seriously? Kwa hiyo ni rika la makamu wao. Huyo ni Haji Manara akitaka tu kuwakumbusha kuwa wao vile vile wamesajili mchezaji ambaye ana umri mkubwa tofauti na vile walivyokuwa wakiibeza Simba ambayo imeweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ikiwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaitwa wazee ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.